Je, Sarah alikuwa anatimiza wajibu wake kama mke wa Harmonize? Hilo ni swali ambalo linaweza likawa na jibu katika post ambayo ameweka Harmonize. Alichokiandika inaonekana kabisa kwamba katika ulimwengu wa kimapenzi ambao yupo sasa hivi kwa kuwa na uhusiano na Kajala, kuna mambo mengi sana ambayo anayapata ambayo hakuwa anayapata katika ndoa yake na Sarah, au ndo vile kipya kenyemi. Sasa Harmonize ameshare video ya ngoma aliyomshirikisha Angela ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi mtandaoni, na katika hicho kipande namuonesha akiwa kifua wazi, yuko na huyo mrembo akiendesha akicruise maeneo ya Zanzibar akiwa katika pikipiki hiyo. Alafu akaandika kwenye caption, nilikuambia lakini dada Winfrida Kajala, hizi mambo za kuamshana mapema, supu ya samaki, sijui breakfast, mimi sijazoea. Ona sasa kitambi ndo hicho. Mie nimetokea geto, tunapigaga mlo mmoja tena saa 10:30, yaani mchana kidogo jioni kidogo, tunaitaga pasi ndefu, maji mengi, wahuni chupa alipo kwenye bayo hapo. Sasa kaandika hivi kuonesha kwamba katika ulimwengu huu ambao yupo na Kajala, akiamka asubuhi tu Kajala naona kama vile ameshaandaa breakfast nzito pale mezani, yai, samaki pembeni pale, sausage, chai ya maziwa pale, mara kuna kipande cha andazi, kuna mkate, kuna blueband pale na vitu kama hivyo, mavibwaga yose kama anavyosemaga Inspector Harun. Sasa haya ni mambo ambayo hakuwa anayapata huko nyuma, and tunaanza ku question kwamba vipi wakati upo katika ndoa na Sarah, Sarah alikuwa hawajibiki ipasavyo, au ndio walikuwa wanaishi ile kizungu kwamba ukiamka unajiandalia breakfast mwenyewe na vitu kama hivyo. Sasa kakutana na Mswahili Kajala, unajua ile anamtreat mwanaume kama mfalme. Sasa kapagawa. Kajala amecheka tu hapa na kuandika breakfast is the most important meal, so utazoea tu. Unaona eh? Well, ndo hivyo mahaba kama yote. And kiukweli penzi lao limefikia level fulani hivi mpaka linaanza kuwapa wivu baadhi ya watu, kwa sababu jana hiyo walienda Mlimani City kufanya shopping na Paula pia waliongozana naye, na kuna hizi picha ambazo alizishare Harmonize kwenye Instagram na kuandika tu Sunday is a family day. Inaitwa Entourage hii nzito kweli kweli, bodyguards, na unaambiwa Harmonize alivyokuwa amemshika Kajala mkono kwa mkono, yani ile couple fulani hivi love mingi sana. Sasa kweli maisha yao yamekuwa ile kinyamwezi na vitu kama hivyo, na Paula akawa amepelekwa pale kufanya shopping na alienjoy sana. Ukiangalia sura yake unaona kabisa kama she was so happy kuwa pamoja na Harmonize pamoja na mama yake. Katika kipindi hiki ambacho siku kadhaa tu zilizopita walikuwa katika scandal kubwa sana ambayo ni ya Rayvanny, videos zinazomuonesha akiwa na Paula katika mapozi ambayo yamesababisha povu la kutosha na kesi zikiwa zimefunguliwa. Well, lakini ndio hivyo, Harmonize ana play role yake kama mpenzi na vile vile ni step daddy, sijui tumuite kwa sasa kwa Paula na vitu kama hivyo, lakini all in all it's all about happiness kwao, au sio? Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.